Kusikiliza hivi sasa, jaribu kumpa ile concept angalau hata kwa dakika 2.
Kwa hiyo unashangaa watu wana fight kuiga mtu fulani. Kwa hiyo anatamani kupata atoke afanye, yani wanatafuta kila njia ya umaarufu, pesa, labda wanawake, chochote kile, ili tu apate mpenyo wa kuweza kuchomoka, kwa sababu mtu fulani anaonekana juu, lakini hajui hiyo kwamba kuna siri behind ya huyu mtu kuwepo hapo. Kwa mfano mimi nimeanza kukaa na Mungu miaka 18 iliyopita. Serious, like mimi namtafuta Mungu, Kama mimi, lakini sio kwa sababu niimbe, ila namtafuta Mungu tu nimjue zaidi.
Mungu.
Nikajikuta katika kumtafuta Mungu akawa ananipa maswala mbalimbali. Kwa hiyo siri ya kwanza, tembea na Mungu, usifanye kazi ya Mungu. Ukianza kufanya kazi ya Mungu utachoka. Walk with God, don't work for God. Ukimtumikia Mungu utachoka, ila utembee na Mungu, yeye atakuonyesha vitu vya kufanya njiani. So at the end of the day utaishia kwa sababu umetembea na Mungu. Neno la Mungu sema Enoch akatembea na Mungu. Musa alitembea.
Tembea na Mungu.
Sio yani kuwa mtumishi unajua inachosha. So siri ya kwanza, tembea na Mungu, kwa sababu on the way atakusababisha uwe vile ambavyo yamkini ulikuwa unaona kwenye mind ya kwako. Mungu anapokupa maono mwanzoni, kwa mfano Dr. Fanya Kama Mbinguni event, huwaga anakuonyesha picha nzuri, lakini hakuonyeshi njia. Sasa ile njia ile ndio inamfanya Mfinanga siku moja akuite studio.
Exactly. Yeah,
kwa sababu ile ndio uniqueness ya kwako, Njia.
kwako.
Sasa njia zimetofautiana, usimuige Dr. Ipyana alivyofanya. Kwa sababu either labda mimi ameninyima kupita njia hii, anatamani nikutane na Mfinanga ili kwa character ya Mfinanga atanilazimisha mimi niwe humble enough. Kuna watu wengine karakta zao mbaya, na unashangaa umemuita labda mpige kinanda umuelewi, mpiga gitaa umuelewi, lakini Mungu anataka umtumie huyo kwenye event.
Katika event.
So kuna character fulani inabidi huyo mtu unavyoishi naye atakushape na wewe uweze kuwachukulia watu vizuri. So utaelewa kwamba hata event ni kipindi kizuri cha wewe kwenda kwenye level nyingine ya utukufu wa Mungu. Ndio maana mimi mwaka wangu hauwi temdi na mwaka unavyopinduka, mwaka wangu unakuwa temdi na napo change level. So vijana waelewe kwamba process ile njia ambayo inakupeleka kwenda kwenye maono yako ndio siri ambayo itakusababisha uendelee kubaki au uanguke. So usikwepe njia.
Okay. Sasa.